Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba nianze na maswali. Je, Tanzania tunashika nafasi ya ngapi sasa baada ya takribani miaka 10 mfululizo kwa vivutio vya utalii duniani? Tunashika nafasi ya ngapi kwenye yale mataifa 133 ambayo tunajiwekea kwenye vigezo hivyo? Swali langu la pili, akishatujibu kwenye wakati wa kuhitimisha, atueleze kwamba kwenye miundombinu na ushindani kwenye sekta ya utalii, Tanzania tumewekeza kiasi gani ili kushindana na nchi wenzetu? Kwa sababu Tanzania tulivyokuwa tunashika namba 2 baada ya Brazil, tulikuwa tunashika nafasi ya 110 kati ya nchi 133 kwenye miundombinu na ushindani wa utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pato la taifa. Pato letu la taifa sasa hivi asilimia 17.5 inatokana na utalii. Miaka zaidi ya mitano iliyopita tulikuwa ni asilimia 17 hiyo hiyo, miaka minne mitano iliyopita nukta tano. Lakini serikali walitamka bungeni hapa 2014 kwamba ifikapo mwaka 2020 sekta ya utalii itaingizia taifa hili pato la taifa kwa mwaka walikuwa wana malengo ya zaidi ya asilimia 30. Sasa mbona mfululizo tunabaki kwenye tarakimu hiyo hiyo asilimia 17.5 na mapato ya fedha za kigeni zaidi ya asilimia 25? Lakini ili uweze ukamkamua ng'ombe vizuri inabidi umlishe. Sekta ya utalii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ina kodi nyingi za kero, ina tozo nyingi za kero, na sasa hivi kuna kodi na tozo zaidi ya 57. Mimi natoka kwenye eneo la utalii. Ukiangalia wanaohudumia watalii, ukiangalia watu wa kati, makampuni yanayofanya kazi ya utalii, kodi zilizopo ni kero kweli kweli na tozo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, yasiyo ni maneno yangu, kwenye hoja ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 98, katika changamoto anazozungumza katika sekta ya utalii ni pamoja na huduma hafifu zinazotolewa kwenye sekta ya utalii, gharama za juu za huduma ya utalii. Anasema gharama za juu, anakiri kwamba Tanzania is the most expensive destination katika region hii. Kama Tanzania tuko expensive, kodi hizi, tozo hizi ndizo zinazosababisha nchi yetu tunazidi kuondoka kwenye asilimia 17.5 ya pato la taifa, kwa sababu tunaendelea tu kukusanya kukusanya, wakati ng'ombe huyu hatumlishi. Hatuna mazingira rafiki, hatuna mazingira mazuri tunayoweka kwenye sekta ya utalii. Wekeza kidogo, usiangalie kuvuna leo hii, wekeza vizuri, wekeza vizuri, tuwe na washindani. Leo hii Afrika ya Kusini, Zambia, Mozambique, Mauritius, Botswana, Namibia wanatushinda kwa kasi kubwa, na Kenya walikuwa na mgogoro na hali yao ya ulinzi na usalama, lakini nao wanakuja kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serengeti eneo lake ni zaidi ya kilomita za mraba, ziko kilomita za mraba 14,750. Masai Mara wana kilomita za mraba 1510. Lakini wanashindanaje na sisi? Vivutio vyote tulivyonavyo hivyo. Ufukwe wa bahari ambao ni kilomita 1424. Sisi ni kwamba bado tunaendelea kupiga danadana, hatufanyi maamuzi. Na kama ukiondoa kodi hizi, tozo hizi, kwa mfano concession fee, mtalii akitaka kuja nchini ana mkataba wa zaidi ya mwaka mmoja, miwili, mitatu kabla. Lakini hapo hapo unataja kwamba kuanzia labda mwezi wa 7 concession fee inatoka dola 25, dola 20 mpaka dola 50. Mtalii wa namna gani atakuja kwenye nchi ambayo ni expensive kiasi? Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima kujenga mazingira rafiki, mazingira mazuri, mazingira ambayo yanakubalika. Kwa mfano Tarangire kule na Manyara. Sasa hivi mnatoka kwenye dola 15 mnaenda mpaka dola 35. Watalii wa namna gani watakuja namna hiyo? Concession fee kwa mtalii kwa siku 5 ni dola 635. Ukiweka na VAT ndani yake ni zaidi ya dola 700. Utaenda sehemu ambayo ni rahisi na yenye mazingira mazuri ya utalii. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ili utalii wetu kweli uweze ukawa na maana, hata swala la single entry Swala la single entry kwenye sekta hii ya utalii, anaingia mbugani, anataka kutoka, akae kwenye hoteli zilizoko karibu na maeneo ya mbugani, arudi tena wakati wa jioni, angalau akaone wanyama umetulia, lakini unamdai tena. Hii inaingiaje akilini? Jenga mazingira mazuri. Let us think globally but act locally. Tusipojenga mazingira mazuri, hata sera yenyewe ya utalii wa taifa ya mwaka 1999 na mazingira yake yote hayo. Kwa mfano mlima Kilimanjaro, lango kuu la kuingia mlima Kilimanjaro linapita Marangu katika jimbo la Vunjo. Vijiji vinavyozunguka mlima Kilimanjaro, maeneo ambayo ni wanatakiwa kuwa rafiki, sekta hii inahudumia namna gani vijiji hivi viweze vikaonekana kweli mazao ya mlima Kilimanjaro katika sera, kama ni 10%, ni 20% ya mapato yale yanabaki pale kujenga mazingira rafiki na mazuri katika sekta hii ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiyazungumza haya. Kwa mfano swala la park fees, VAT kwenye park fees. Kwa nini uweke VAT kwenye park fees? Kama umeshaweka VAT kwenye usafiri, umeshaweka VAT kwenye malazi, ondoa VAT kwenye park fees ili mazingira haya yaweze kuwa rafiki kwa vivutio vya utalii. La sivyo tutakuwa tunapiga danadana hapa pa 17.5%, 17.5%, 17.5%. Tufanye maamuzi ya kuweza kuweka Tanzania kuwa ni sehemu rafiki, Tanzania ni sehemu yenye kuvutia watalii, Tanzania ni sehemu yenye miundo mizuri ya utalii, Tanzania ni sehemu ambayo yanajenga mazingira rafiki, na bodi ya utalii ipewe madaraka ya kutosha. Bodi ya utalii na vile vyama vinavyozunguka waweze kukaa pamoja, washirikishwe vizuri. Swala hili liwe ni inclusiveness, washirikishwe vizuri kutoa mawazo yao. Kwa mfano, nimesoma hotuba hii yote, Tanzania Transport Operators tatu hapapo kwenye hotuba hii wala kujulikana na kwamba wanafanya kazi kubwa katika taifa la Tanzania. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muombe Mheshimiwa Waziri, maeneo yote ya Tanzania ambayo yanazungukwa na mbuga hizi yajengewe mazingira rafiki. Walikuwa wanazungumza Selous jana, mbuga ya Selous ambayo ni kubwa, hata wanafunzi wetu kwenye vitabu vya shule hawafundishwi kwamba Tanzania tuna national parks kama maeneo kama ya Selous.